Wewe mwandishi uje niulize mimi. Nasema hivi, hawapati, labda sisi tufe leo, labda nife usiku wa leo.
Nikuulize tu, yani wakipata matokeo
Kesho mwenyewe niko hapa ndani, hawapati. Utashangaa wewe.
itakuwaje?
Wewe pataje? Kama atapata mimi nitakupa bata wewe ule. Kwani bata shilingi ngapi? Mimi bata mwenyewe nafuga na bata karibu 2000, nitakupa mmoja ule. Hawapati matokeo, wampata matokeo zaidi draw. Wapate matokeo na hapa nani? Kesho hiyo.
Unaona Tanzania Prison anaizuia.
Anazuia. Anazuia. Kwani wao kwani ni nini unavyofikiri? Kuna ujanja tu wanatumiaga. Sisi tunawaambia Prince, tutawafundisha sisi kwamba thibiteni hapa na hapa na hapa, kaeni hapa, fuateni sisi tunavyotaka sisi Yanga. Mtaona kama tutapata matokeo.
Kwani Balala, Libasse Gueye, Anset Oura hujaliona?
Juzi ulionaje kule Jisamulo kule ulionaje? Mpaka off time swali tamba tamba mara ya kwanza wakati hatujashtukia, wakapiga mbili chap chap. Tulipoenda vyumbani, silama mpaka leo hii. Wameingia nyumba nyeupe, wameingia nyumba gani? Wameingia si chooni, wamevalia si wapi? Wamevalia nje, hawaeleweki kinachoongea. Piga goli mbili ya chap chap na tukatoa tuwapige la tatu. Yule beki wao yule shoni kutoka Faksini yule. Mpaka leo meno hana. Kabuza na okeo ile pua imeng'oka mpaka yuko Muhimbili huko. Wale fa mchezo ni.
Wanasema wamekuja hapa kuzuia Yanga kuchukua ubingwa.
Wale mchezo okelo. Ndio lengo lao, na tumeshashtuka. Yanga itakufunga kila mtu hapa. Wewe uende nyumbani kwa mtu, alafu ukajifanya ndio mwenye nyumba. Sisi wakija hapa wao ndio wapate matokeo, atakimbia tena hapa. Sasa tukimbia hapa. Nakwambia watakimbia tena, wao watakuja kuniambia mimi.
Watakimbia tena uwanja.
Watakimbia wao, watakimbia mechi zao hizi mbili. Kesho kitoa draw, mechi nyingine ikifungwa ndio wale tuachie uwanja wetu.
Wanakimbia.
Watuachie uwanja wetu na KMC kashuka daraja uwanja wetu huo.
Mnaamini sana wananchi.
KMC kashuka daraja uwanja wetu huo. Sisi ndio wenye uwanja, tunajua kila kona uwanja. Kila anayekuja hapa lazima apige hodi kwetu. Wao wameingia kwa nguvu. Hawapati matokeo katika uwanja huu, nakwambia mimi.
Kwa KMC anashuka daraja afu nyewe mnakuwa wenye nyumba.
Ndio wenye nyumba sisi sasa. Tunatawala kabisa.
Mnawapandisha vipi?
Sisi ndio tunakuwa ndio wenyewe sasa. Kwa sababu KMC anakuwa wapo.
Tunasema mjenge uwanja wenu.
Sisi tunajenga mama yangu we. Uwanja unaojenga sisi wa bilioni 800, uwanja mkubwa sio kama sisi nikwambie nini wewe?
Niliona
Bilioni 800 imeandaliwa. Ule taifa nikwambie. Ule umejengwa kwa bilioni 60. Ule unataka kujengwa, unajengwa pale Jangwani panakuwa juu. Ukiwa Mbagala, ukiwa Mwenge, ukiwa wapi unauona juu. Bilioni 800 imewekwa.
Bwana Mzee Kadege.
Yaani kokote unakotoka unauona uwanja. Uwanja hatari huo uwanja.
Mzee Kadege. Mzee Kadege.
Hey.
Goli la Chama na la Okello vipi?
Wewe bwana wewe. Kwa goli, kwa sema za ukweli, maana mtu wewe mkweli. Kwa goli la Chama liko lilikuwa goli bora kabisa. Na lile liliniuma mimi lile mpaka linaendelea kuniuma. Mtu ana miaka 75 anapigaje goli kama lile? Ndio nikajua yani mambo yetu, matunda ya zabibu waliokula. Kuna matunda fulani ya zabibu, wewe mdogo hujui. Dodoma kuna zabibu, kila hizo unaona kuwa na nguvu, ndio Chama atutumka. Sasa tulipogundua sasa tukaingia vyumbani, Chama ulimuona tena. Yeye kwa sasa hivyo kasirika. Wewe bwana, alitamba Chama.
wanasema goli limemfukuzisha kocha.
Kocha tumemwondoa toka zamani, tulishampigia kelele kwamba hawezi, sio kwa sababu ya matokeo yake.
Sio goli la Chama.
Sio la Chama. Japo tuliongea toka zamani, japo ndio imeongezea kutuuzi. Tuwatoaje sare na Simba sisi?
Limewauma sana.
Yaani sisi Yanga tutoa sare na Simba sisi. Wakati tunafungaga mpaka 5, 6 ngapi? Leo inakuwaje ya mambo haya? Tukagundua huyu hatufai. Kimbiza huyo, kaondoka. Kocha anakuja sasa ni mkubwa bwana, unaambiwa wewe bwana kama hujamuona hapo na nyie. Mkimuuliza kuna mabarua watu wanapiga simu hivi Ulaya huko. Kila mtu anataka Yanga. Makocha wakubwa wakubwa wanataka Yanga kuja.
Ametukimbia.
Balaa nimekwambia mimi. Yaani mwaka huu balaa. Yanga hii jamani haina mfano. Mimi nasema. Yaani hata mnavyouliza maswali mimi nachosha tu. Yanga haina mfano hapa Tanzania, haina mfano. Yanga mnifundisha na nani? Eh? Au kwa ajili ya draw mnaona draw ilipata juzi. Lile kombe la Ndondo Cup ile Zanzibar lile. Sisi tulikuwa hatuna mpango nalo. Kama tulikuwa na nia kabisa. Na kocha ndio kaituzingua kocha sisi. Sawa bwana.
Lakini msimu huu hujamfunga kabisa mtani wako.
Eh. Zamani mkombe wa kocha nimemfukuza na wewe.